Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya muda na wakati huu ambao umetusaidia wana wako kujumuika kwa njia hii ya mtandao na kupata mafundisho ya neno lako. Kwa maana neno lako linasema imani huja kwa kusikia. Bwana, nami mjoli wako niko mahali hapa, nimekuja mbele zako kusema na wana wako. Ninakuomba e Bwana ukabariki kila mmoja mmoja ambaye e Bwana anafuatilia semina hii kwa njia ya mtandao ijulikanayo kama online program. Yesu, ninakuomba ukaachilie nuru ya uso wako, ukafungue akili zetu na fahamu zetu zikujue na kukuelekea wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako zikafunike mahali hapa, zikafunike platformu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuomba e Bwana ukamguse kila atakayesikia neno hili akapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fahamu zake zikafunguke, neema na baraka zako e Bwana zikapate e Bwana kuwashukia watazamaji wote wanaofuatilia programu hii kuanzia leo siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Bwana uwe pamoja nasi, utuongoze katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kushuka na kutamalaki kati yetu. Mungu mwenye upendo na neema nyingi, ukajifunue na kudhihirika katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yetu. Bwana utushike e Bwana kwa neno lako na utuongoze ili Bwana tudumu katika pendo lako. Sante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii. Rehema zake ni nyingi kwetu, hazikomi kamwe. Ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii. Rehema zake ni nyingi kwetu, hazikomi kamwe. Damu ya mbuzi na mafahari vilishindwa kutununua, akaja Yesu akatufia pale msalabani. Yesu nakuinua milele yote. Yesu nakuinua milele yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wote ambao mnafuatilia programu hii ya online tunayoongozwa nayo kutoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza kuanzia ile aya ya 38 hadi ya 39, na neno lililoko katika aya hizi mbili, 38 hadi 39, linatupa mwanga wa kusimama katika kichwa chetu na zima yetu ya wiki nzima tutakayotembea nayo katika masomo mbalimbali iitwayo Mtanitafuta na Kuniona. Tutamtafuta nani na kumuona nani? Ni Mungu tu ambaye anasema yeye yupo. Tumtafute, tumtafute na kumuona, tumtafute na kumuona. Anakaa wapi? Sijui. Mimi na wewe tufuatilie ili tuweze kujua huyu Mungu yuko wapi, huyu Mungu yuko wapi, na kwa nini tukae naye, na kwa nini tumuone. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nianze tu kwa ajili ya kusimama na zima ya semina hii ya siku 7.
Nianze na neno ambalo linasema kutafuta. Nikwambie kwamba tunapoongelea habari ya neno kutafuta, tunatafuta kitu ambacho hakionekani. Tunatafuta kitu ambacho ni cha thamani, pengine katika maana mbili. Maana ya kwanza, kitu hiki pengine tulikuwa nacho, lakini kwa wakati huo kimetawanyika na hakionekani. Lakini maana ya pili, pengine kitu hiki tumekisikia kutoka kwa watu kwamba kuna kitu cha thamani, kuna jambo la thamani ambalo tunapaswa kuwa nalo. Sasa baada ya kusikia, kwa maana imani huja kwa kusikia, tumesikia habari za hicho kitu, tumesikia habari za hilo jambo, tumesikia mambo ambayo yametokea kwa kuwepo na hicho kitu au huyo mtu. Tunajaribu namna ya kuweza kuona na sisi tunafikiwaje kwa namna gani. Haleluya! Basi kama tulivyoona kwamba tunatafuta kitu ambacho hakionekani, aidha tulikuwa nacho kikapotea. Na kuna watu katika maisha, tunapoongelea hizi habari njema, walikuwa wamemfuata Kristo kwa namna ya pekee sana, walikuwa wameonja upendo wa Mungu kwa namna ya pekee sana, lakini zilipokuja zoruba, zilipokuja ziki, wakapoteza ile thamani na tunu ambayo Yesu Kristo aliiachilia ndani ya maisha yao. Kwa sababu ya mkate tu wa siku moja, maisha yao yote yakaharibika. Lakini walipopata akili, wanagundua kwamba kuna tunu na ya thamani ambayo walikuwa wameipoteza awali. Kuna tunu ya thamani ambayo walikuwa wameipoteza awali. Nasema Kanuti, unaongea nini? Ukisoma Biblia yako utaona habari za mwana mpotevu katika ile Luka sura ya 15. Neno la Mungu linaongelea habari ya huyu mwana aliyepotea, aliyetaka urisi kwa baba yake. Na alipopata ule ulisi kutoka kwa baba yake, akaenda kutapanya na kuchezea ule ulisi na makahaba. Alikuwa na kitu ndani ya maisha yake. Wokovu wa Mungu ulikuwa umeshuka ndani ya maisha yake, lakini akatamani maisha ya ulimwengu huu. Ile hali ikapotea, kile kitu cha zamani kikapotea. Lakini Biblia inatuambia baada ya akili kurudi ile ya mwana mpotevu, akasema watumishi wangapi wako nyumbani kwa baba wanakula na kusaza, na mimi nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu. Akili ilirudi, kile kilichopotea cha zamani akakitambua kwamba anabidi akifuate. Akaanza safari ya kuelekea kwenye kile ambacho alikipoteza, akakitafuta na akakipata. Baba alikuwa anamsubiri kwa muda mrefu kwamba huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa amepatikanika. Akamfanyia sherehe, kufanyiwa sherehe, kuvishwa nguo mpya, kuvishwa viatu vya utayari. Ilikuwa ni jambo jema, kulikuwa ni vitu ambavyo amevipoteza kutoka katika ule ufalme aliyokuwepo, aliyokimbia na kwenda kwenye makahaba. Lakini kuna namna ya pili ambayo tunaiona ya kwamba tunatafuta kitu ambacho tumekisikia kutoka kwa watu au tumekiona kwa macho, ila hatujaweza kukishuhudia katika maisha yetu. Tumeona kikitendeka kama scenario fulani, kama tukio fulani, lakini hakijaweza kuwepo katika maisha yetu, na sisi tukatamani kuwepo na kile kitu, kuwepo na ile nguvu, kuwepo na ule ujasiri, kuokolewa, kwa sababu tumeona watu wakiokolewa. Sasa tunaamua kwamba kutafuta kile ambacho kinaweza kikaniokoa katika maisha yangu, kikakuokoa wewe katika maisha yako. Sikia nikwambie, mimi sijui uko sehemu gani kati ya sehemu hizi mbili, lakini leo tunaona
Neno letu tutakalotembea nalo katika masomo kadha wa kadha linatuambia ya kwamba mtanitafuta na kuniona. Ni Mungu anatuambia tutamtafuta, tumtafute, lakini hatutaishia kufanya hivyo, tutamuona katika maisha yetu. Sasa wewe ni yule ambaye alikuwa na Mungu akapoteza ile tunu na thamani ambayo ilikuwepo katika maisha yake, au ni wewe ambaye umesikia habari za huyu Yesu na unatamani yale maajabu yake, ule uweza wake, zile nguvu zake zikufikie? Hebu twende katika Biblia tukasome hii Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza kuanzia aya ya 38 hadi ya 39. Biblia inatuambia Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? What do you want? Mnatafuta nini? What are you looking for? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Where are you staying? Sasa angalia, Yesu anaona watu wanamfuata. Nimekwambia pale awali kwamba tunatafuta kile kitu ambacho kimepotea, tulikuwa nacho kimepotea, lakini tunajua thamani yake ya kuwa nacho. Lakini pia tunatafuta kile kitu ambacho tumesikia. Tumesikia thamani yake, tumesikia ajabu zake, tumesikia namna gani kikitenda kazi, tumesikia kila kitu kwa habari ya hicho kitu, lakini hatuna, tunakitafuta. Hawa watu walikuwa ni wanafunzi wa Yohane, watu wawili, wanafunzi wa Yohane. Biblia inataja mmoja wao alikuwa Andrea, nduguye Simoni Petro. Alikuwa ni mmoja wa wale watu wawili, huyu Andrea na mwenzake. Hawa watu hawakuwa na mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, yaani Yesu. Hawakuwa naye. Lakini ukianza kusoma katika ile aya ya 35 katika hii Injili iliyoandikwa na Yohana sura ya kwanza aya ya 35, Biblia inasema tena siku ya pili yake Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Mmojawapo ni yule Andrea, kama Biblia inavyotuambia katika ile aya ya 40 kwamba Andrea nduguye Simoni Petro, na yeye alikuwepo kati ya wale watu wawili. Nasema tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Again the next day after John stood and two of his disciples. There were two disciples with John the Baptist. Then John the Baptist looked Jesus. Biblia inasema akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu. Sasa wale wanafunzi waliokuwepo na Yohane Mbatizaji, wale wanafunzi, Biblia inatuambia katika aya ya 37, wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena. They heard John the Baptist speaking. Speaking about whom? About Jesus. He spoke before about Jesus, the anointed one, the Messianic. Jesus was the Messianic, full of glory, the special child of God, who was filled with Holy Spirit. Then Jesus The Lamb of God. John the Baptist spoke about him. Aliongea, Yohane Mbatizaji aliongea, lakini wakati anaongea Yohane Mbatizaji alikuwa na watu wawili. Kwa hiyo hawa watu wawili tunaweka katika ile maana ya pili ya kwamba tunatafuta kile kitu ambacho tumekisikia. Tumekisikia tukaona kina ajabu ndani yake. Kwa kutumia kitu hicho wakoma wanapona. Kwa kutumia kitu hicho magonjwa yanaponywa. Kwa kutumia kitu hicho waliofungwa wanafunguliwa katika magereza mbalimbali ya kifikra, magereza mbalimbali ya kimaisha, magereza mbalimbali ya shida, magereza mbalimbali ya mambo kadha wa kadha katika maisha, ambao kwa kutumia kitu hicho, kwa kutumia mtu huyo, vifungo vyote vinafunguliwa. They heard this good news, walisikia hii habari njema. Lakini the wonderful enough, Yohane Mbatizaji alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu. Behold the Lamb of God. Behold the Lamb of God. Mwana kondoo wa Mungu anaichukua dhambi yetu, anatuletea wokovu. We are going to be transformed from the kingdom of darkness to the kingdom of light. Hallelujah. Then these people heard this information. After hearing this information, they started the journey. They started to the journey. Walianza hatua ya kiimani. Imani huja kwa kusikia. Biblia inatuambia ile aya ya 38, Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia mnatafuta nini? Ninyi najiuliza kwa nini Yesu hakuwaambia mnamtafuta nani? Akawaambia mnatafuta nini? Lakini Biblia inatuambia Yesu aligeuka akaona wanamfuata. So he knew that there are people who were following him. Alijua kwamba kuna watu wanamfuata. Kwa nini aliwauliza mnatafuta nini? Kwa hiyo yule aliyekuwa anafuata, kuna kitu, kuna uwezo, kuna mamlaka, kuna vitu alikuwa navyo ndani mwake ambavyo alikuja ili awapatie watu. Na ndio Biblia ukisoma huko juu anasema huyu alikuja akakaa kwetu, huyu alikuwa ndio nuru halisi, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kulikuwa na nuru ndani ya Yesu, kulikuwa na uungu ndani ya Yesu, kulikuwa na uponyaji ndani ya Yesu, kulikuwa na possession ya vitu ndani ya Yesu. Jesus had each and everything. He's asking these people, anawauliza hawa watu walioonekana wakimfuata, walikuwa wanamfuata yeye, asiwaulize ya kwamba mnamfuata nani, anawauliza mnatafuta nini? What do you want? Wakasema, Mwalimu, unakaa wapi? Ukisoma katika Injili ya Yohane 15 aya ya 4 hadi ya 5, Biblia inatuambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa peke yake nje ya mzabibu, vivyo nanyi hamwezi lolote mkiwa nje yangu. Lakini tukikaa ndani ya Yesu tunazaa matunda yaliyo bora, tunastawi, tuna flourish, maisha yetu yanakuwa salama kwa sababu ndani tumemweka Yesu na Yesu amekaa ndani yetu. Hawa watu wanauliza, Mwalimu, unakaa wapi? Rabi, unakaa wapi? Master, where are you staying? Jesus anasema njoni nanyi mtaona. Biblia inatuambia wakaenda wakakaa naye, wakaenda wakakaa naye. Ngoja nisome vizuri, ngoja nisome vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Ile aya ya 39 nasema akawaambia njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo. They saw where Jesus was living. Wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. They stayed with him. They stayed with him where he dwelt. Wakakaa kwake siku ile. Walipoondoka, Biblia haituambii ni vitu gani ambavyo vilifunuliwa pale, lakini swali la Yesu lilikuwa mnatafuta nini? Actually, Katika hali ya kawaida, because Yesu alikuwa ndio nuru halisi. Kuna vitu ambavyo vilikuwa gizani vilifunuliwa kutoka kwa wale watu. Nasema Kanuti, unaongea nini? Sikiliza. Biblia inatuambia wale watu wawili walipotoka kwa Yesu wakaenda wakawapa habari watu wengine. Ukisoma katika ile aya ya 40 nasema Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili walimsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yona, nawe utaitwa Kefa. Then siku ya pili, aya ya 43 yake, alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, alikuwa mtu wa Betsaida mwenyeji. Biblia inatuambia namna hiyo. Yesu alimwona Nathanaeli amekaa chini ya nini? Ya mti, chini ya mti. Lakini Nathanaeli aliposikia hizo habari, Yesu anamwambia, kwa sababu nilikwambia hiyo ndio umeamini, utaona makubwa kuliko hayo. You will see a very great thing, you will see them. Utaona makubwa, makubwa, makubwa. Ndugu yangu, receive this invitation. Pokea huu mwaliko. Mungu anatuambia tumtafute, tutamuona. Tumtafute, tutamuona. Kwa sababu Biblia inatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote hayo mtapewa. Mtakula nini? Mtapewa kwa ziada. Mtaishi wapi? Mtapewa kwa ziada. Jesus knew that there is something you need in your life. Alikuumba kwa sura na mfano wake, akaweka namna yako ya ubinadamu ya kuweza kupata mahitaji yako, kwa sababu aliumba dunia ikiwa na kila kitu. Si Biblia inatuambia kwamba pasipo kuwepo yeye hakuna kitu chochote kingekuwepo. Maana yake huyu Yesu, huyu mwana kondoo ambaye tunaambiwa tutazame mwana kondoo, ndiyo yeye aliyeumba. Anakujua, anajua kesho yako, anajua leo yako, anajua siku zote za maisha yako. He knows each and everything. What you are supposed to do is to take a step to follow Jesus. Ni kuchukua hatua na kumfuata nani? Yesu. Unapochukua hatua na kumfuata Yesu, Yesu anakuuliza unatafuta nini? Wewe usihangaike na mambo mengine, kwa sababu ukimpata yeye umepata kila kitu. Ingelikuwa pengine ni jambo la maana, baada ya kuulizwa mnatafuta nini, wale watu wangeanza kuorozesha vitu wanavyovitaka. Inawezekana na wewe ungeulizwa swali hilo siku ya leo, ungeanza kuorozesha vitu unavyovitaka. Kama unapitia hali ngumu ya kimaisha, ya kifedha, ungesema ninahitaji pesa. Kama unapitia hali ngumu ya kiafya, ungesema ninahitaji uponyaji. Kama unapitia hali ngumu ya kugandamizwa na maadui, ya kufungwa katika akili, ungesema unahitaji kufunguliwa. Lakini tunafundishwa siku ya leo ya kwamba tumpate kwanza Yesu na mengine yote yatakuja. Uponyaji utakuja, nguvu ya kimungu ndani mwetu itakuja. Ukisoma ile Luka 4 aya ya 18, Biblia inasema kwamba Yesu akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma kuwafungulia, kuwatangazia maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo when you have Jesus, unapokuwa na Yesu, mambo yako ni lazima yatakaa sawa sawa. Nuru ya Kristo itaingia ndani mwako, neema ya Mungu itaingia ndani mwako, utukufu wa Mungu utaingia ndani mwako. Utaona ajabu na ishara nyingi katika maisha yako. Ingekuwa rahisi tu kusema unahitaji chakula, lakini hata Biblia inatuambia hamkunifuata kwa sababu mliona zile ishara. Katika ile Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 26. Hamkunifuata kwa sababu mliona zile ishara, bali mmenifuata kwa sababu mlikula mikate mkashiba.
Ya nini kuhangaikia chakula kiharibikacho wakati ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, wewe ndani yake na yeye ndani yako, mikate itatiririka kila mara katika maisha yako. Utakapokuwa hujiwezi, baraka na neema zitatiririka katika maisha yako. Utakapokuwa mgonjwa, neema ya uponyaji itatiririka katika maisha yako. Utakapokuwa umeonewa, huruma yake, baraka zake zitakuwa pamoja nawe. Utakapokuwa umefanyiwa chochote kibaya, yeye atakutangulia mbele ya maisha yako, atafanya njia pasipokuwa na njia. Utakapokuwa katika giza totoro, yeye ataweka nuru. So ukiwa na Yesu umekuwa na kila kitu. Unatafuta nini? Mwambie leo kwamba mwalimu, unakaa wapi? Naye atakupa njia ambayo inaweza kukusababisha wewe ukajua mahali anapokaa. Ukijua mahali anapokaa, utaziona ajabu zake na utaenda kuwasimulia watu habari zake na kuwapeleka watu kwake, kwa sababu umeona zile ajabu na ishara zake, umeona nguvu yake, umeona akijifunua katika maisha yako, akikwambia ya kwamba hata kile ambacho ulifanya siku ya jana, oh, mimi nimekiona. Inawezekana unakifikiria ni kigumu sana. There is no impossible to God. God is going to save you. There is no impossible to that sin you are having. You just ask, where do you stay? God will come and show you the place where he is, and he will allow him to dwell inside of you and him inside of you. You will see the wonders. The peace will come to your life. The anointing will come to your life. The healing will come to your life. The financial breakthrough will come to your life. The glory of God will cover you. You will be a person of intelligence. You will be a person of an example. You will be a person to tell the good news to the people about Jesus. You will be the one to take the people toward salvation because Jesus has dwelt inside of you. Hallelujah.
Let me pray to you. Father, in mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya muda na wakati huu ambao umenijalia mwana wako kusimama na kusema na jamaa hii kama sehemu mojawapo ya utangulizi wa masomo yanayokuja ya mtanitafuta na kuniona. Baba, tunataka kukuona katika hizi siku 7. Tembea katika maisha yetu, gusa kila kitu katika maisha yetu, chochote ambacho e Bwana tunakimiliki, tunakikabidhi kwako, tunakikabidhi katika pendo lako. Onekana Mungu wa upendo, achilia wingu la utukufu wako, tukashuhudie ishara na ajabu zako, tukashuhudie ukitenda. Gusa baba yule, gusa na mama yule, waguse e Bwana katika shida zao na matatizo yao, waneemeshe Mungu mtakatifu, wasaidie ndani mwao kujua namna gani ya kuenenda na kukaa pamoja na wewe. Kama ni mmoja wapo wa wale waliopoteza lulu iliyokuwepo ndani mwao baada ya kukutana na wewe Bwana, ukawarejeshe tena, ukawatakase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni wale waliosikia habari zako na wanasikia sasa hivi, Bwana ukawainue tena, ukawasaidie ili waweze kurejea kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru chochote kilicho kinyume na mapenzi yako kiondoke kwa jina la Yesu. Wewe utiaye nguvu na mwenye mamlaka, ukapate kushuka na kuweza kuwaokoa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, uliyekuwa ukifuatilia mafundisho haya kwenye chaneli yetu ya Kanoute Songo, endelea kufuatilia mafundisho haya, yataendelea tena siku ya kesho. Leo ilikuwa tu ni kuweka ule msingi wa ile zima yetu tutakayotembea naye. Masomo kadha wa kadha ya kukusaidia yatafundishwa. Endelea kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.